Jina langu ni Kamau Gerald, na mimi ni mkaaji wa hapa Molo, na ni aibu kubwa sana kwa viongozi hao wa mlima, wabunge ambao walichaguliwa na wananchi. Nimesikia wamekuwa kwa muungano huko wa Nyahururu wakitangaza ati wanatafuta kingpin, na ijulikane kamili kamili, hao watu wanatetea tumbo zao, hatujawatuma hao, ni wanafiki, ni watu bure kabisa. Na ijulikane hivi, hata mwenye anatuwakilisha hapa alichaguliwa, hajatetea sisi. Jirani yake hapo mtoto ameshindwa kwenda university. Ya kwanza angeanza kutetea mwenye ameshindwa kwenda university, wagonjwa wenye wako, barabara imeharibika. Afadhali hata ningesikia akitetea barabara yetu. Hiyo kingpin ni kingpin ya saa ngapi hiyo wanasema sijui Kindiki. Hiyo tunakataa na hiyo maneno yao kabisa. Na sisi kikwetu boma inakuwaga na bwana mmoja. Na sisi kama kiongozi ambaye ako saa hii mwenye the highest kwa ofisi ni mmoja. Hao wengine wa kujitafutilia tunajua wenye wanatuma na wenye wanafinya hao na remote control ndio wakaenda kwa hiyo mkutano. Na wagoje, sisi tuko hapa. Na wajifunze kusikizaga ground. Asante.
Okay.
Sisi kama wakaaji wa Molo, wa Nakuru County na wa Kenya kwa jumla, tunasema sisi hatukutuma hao viongozi waende watuchagulia Kindiki. Sisi tumewatuma wafanye kazi, walikuwa wameenda kuangalia matumbo zao. So sisi tunasema kama wakaaji wa Molo na Nakuru na Kenya kwa ujumla ya kwamba sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndiye naibu wa rais na ndiye mtu ambaye wa Mount Kenya mkubwa zaidi. So tunasema wabunge ambao walikutana Nyahururu na wakafanya declaration ya Professor Kindiki, walifanya mambo yao ambao hawakuhusisha watu wa Molo, hawakuhusisha watu wa Nakuru na hawakuhusisha watu wa Kenya. Mheshimiwa KK ni mbunge wake binafsi peke yake, sio mbunge wa watu wa Molo. Watu wa Molo wote wako nyuma ya Rigathi Gachagua, yeye peke yake ndiye yako nyuma ya Professor Kindiki.
Sasa mimi ile kitu naweza sema kwa majina naitwa Peter Getete Dongo, nafanya kazi ya ruti ya Nakuru Molo. Mimi nawahimiza wabunge wetu, tuliwachagua ndio na ndio wako pale. Lakini mambo ya kwenda kwa siasa kuanza kusema ni Kindiki, ni Gachagua, sijui ni nani, hiyo utuachane naye. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya maziwa. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya kahawa. Wanjiku alikupea kura yake, umtetee apate pesa ya maziwa. Lakini yote Wanjiku hapati. Sasa ukienda kuambia Wanjiku tukufuata Kindiki, tunafuata Kindiki, pesa ako nayo kwa mfuko ndio afuata Kindiki. Ya maziwa umemuuliza kama ako na pesa ya maziwa, umemuuliza kama ako na pesa ya kahawa, umemuuliza kama ako na pesa ya majani, ndio sasa umwambie hii ndio tutafuata. Kwa hivyo hiyo ni mambo yao wenyewe. Hakuna mtu hata amewaambia waende wakashughulikie hiyo shughuli ya Kindiki na nani. Leteni kwanza maendeleo. Ulizeni wakulima kwanza. Mko sawa? Mkulima akisema ako sawa, sasa hizo hakuna shida.